Wacha tusikie mahubiri kutoka kwa Mzaire.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe wazee. Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama uko na uhai, Bwana Yesu asifiwe tena. Watoto wa mami wa Kikuyu, simameni. Simameni mkuje mbele. Sumbua sana. Na nakumbuka mami akimwambia hiyo yote itapita na itaisha. Leo ndio mami hayuko, lakini chenye alisema kimefanya nini? Kimetimia. Nakumbuka wakati wa tukisindikisha mami mara ya mwisho, huyu mtoto wa mami tulikuwa tunamshikilia, lakini leo naona anatembea. Ni neema yenye Mungu wa mami anazidi kuachilia hapa. Ile kupona tulikuwa tunapona, Mungu wa mami anazidi kufanya nini? Kuiachilia. Hii ni ushuhuda wa pili. Ule ushuhuda wa juzi wa kwanza ulikuwa ni mtoto wa mami Mjaluo, ni mtoto wa mami Mjaluo, si kweli? Mliona aliweza kutembea hapa. Ni maombi ya mami ilifanya nini? Ilifanya kazi. Sasa leo watoto wa mami wa Kikuyu tunataka tuimbie Mungu wa mami. Tukimaliza watoto wa mami Wajaluo waingie, Wanandi waingie, Wanyoro waingie, na tukimalizia tuanze mahubiri. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu wa mami azidi kuwalinda, mzidi biashara zenu zizidi kufunguliwa na mzidi kubarikiwa watoto wa mami. Watoto wa mami Wajaluo. Asante sana watoto wa mami, watoto wa mami Wajaluo, maombi ya mami. Si ndivyo watoto wa mami? Watoto wa mami Wakamba. Watoto wa mami Wakamba.
Maadui wa mami washindwe. Maadui wa watoto wa mami washindwe. Nitawaimbia wimbo moja ya Kikamba.
Na wimbo ni ile inatokana na ile Yesu alifanya huko nchi ya Galilii, Kana and Galilee. Nitaimba kwa Kikamba. Gitaa nishikie. Nitaimba. Ndoani yake na Galilii, mutwano wa milie mbinyu, Yesu uzuisie mbisu syothe, anywa maeka kunyama. Ndoani yake na Galilii, mutwano wa milie mbinyu, Yesu auzuisie mbisu syothe, anywa maeka kunyama. Ukaiara wao. Asanteni sana watoto wa mami. Namshukuru Mungu wa mami. Na Mungu aendelee na kutulinda sana na tuwe na umoja, tuende njia moja. Asanteni, shukrani.
Watoto wa Kisii wako wapi? Watoto wa Kisii?
Turasoro gendo ogenda.
Kila mtu afanye nini? Kila mtu afika ako home. Kuna mwingine amelala, David ako wapi? David wa ngoma. Ndio yule mwingine pale, David. Kuna mwingine ako hapo hivyo. Mwambie akuje pia mwingine. Na ndio ule ndio ule.
Bwana asifiwe, watoto wa mami. Tuanze Kinyore. Ile tunaimbanga usaye, oh Isaya, usaye.
Yesu asifiwe tena. Haya, wiki ijayo tutaanza na Wamaragoli vile wamesema. Tutaanza na Waturkana. Tutaanza na Wanandi, si kweli? Hao tujawaita kwa muda. Tutaanza nao. Watanzania, nimeona Mtanzania mtoto wa mami hapa hivi. Si yuko mtoto wa mami? Inua mkono mtoto wa mami. Ndio mtoto wa mami tu Mtanzania. So tutaanza nao. Nafikiri kila mtu amechangamka. Kale kashetani kameondoka. Kemea kabisa iondoke kisirani. Asante sana watoto wa mami. Nami nashukuru Mungu wa mami kusimama hapa siku ya leo, si kwa uwezo wangu bali kwa uwepo wake. Hata wewe kufika hapa ni kwa uwezo wa Mungu wa mami. Ambia mwenzako, nimefika hapa juu ya Mungu wa mami. Na nataka kusikiliza injili ya Mungu wa mami. Bwana Yesu asifiwe.